Tunapoenda kuadhimisha siku ya leo, tukajikite sana katika kuimarisha uchumi wetu sisi binafsi. Kuimarisha uchumi maana yake tukafanya kazi kwa juhudi kwa ajili ya kuletea maendeleo nchi yetu, lakini tukajiimarisha sana katika kuimarisha demokrasia yetu na siasa yetu. Tembeni kifua mbele kwamba nchi yetu inawalinda sana na ithamani mchango wenu.
Piga vigelegele kwa wanawake wote.
Kwa kubwa sana kuhakikisha nyinyi ni mmoja wa watu muhimu sana katika kuleta maendeleo katika nchi yetu.
Safi kabisa.
Unapopata nafasi katika sehemu yoyote ile katika nchi yetu, mwanamke, fanya kazi kwa juhudi ili kuhakikisha kwamba unapopewa imani kama mwanamke, imani hiyo itembee kwa ufasaha ili kusudi usiharibu imani ya watu wengine, kwa sababu kulikuwepo na kasumba kwamba wanawake hawawezi, lakini sisi ni mashahidi, wanawake wanaweza. Kwa hiyo mnapopata nafasi, ndugu zangu wanawake, tufanyeni kazi kwa juhudi, kwa uaminifu mkubwa sana. Na mimi nitashauri neno moja tu. Safari ya maisha inakuwa na changamoto nyingi sana, lakini uwepo wa changamoto ndio unakuimarisha ili uweze kufikia hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini niwaombe kitu kimoja, wanawake, mama zangu na dada zangu, tunapoenda kuadhimisha siku hii ya wanawake duniani, tunatamani sana wanawake mjikite sana katika swala la maadili. Swala la maadili ni jambo la muhimu sana katika nchi yetu, lakini si tu katika nchi yetu, katika familia, katika ukoo, katika jamii na katika taifa kwa ujumla, kwa sababu maadili ndio yanazalisha matokeo ya mtu kufanikiwa. Mimi mwenyewe ni shahidi na sio ni vitu vya kuigiza. Mimi sijazaliwa katika familia ya matajiri, lakini najivunia kwa sababu nimejaliwa na wanawake ambao wamenilea, wamenitunza na kunielekeza maadili mazuri kwamba kila kitu kinafanyaje, kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo popote, ndugu zangu, akina mama zangu, naomba sana tuwaleeni watoto wetu, ndugu zetu katika maadili mazuri, sababu neno maadili linabeba mambo mengi sana katika mafanikio ya mtoto. Sasa tunapokuwa na maadili mazuri, tunawezesha watoto wetu kukua katika maadili mazuri ili wafikie katika nyanja tofauti tofauti za kiupambanaji na katika nyanja zote za kuwezesha nchi yetu katika uchumi tofauti.
Lakini ndugu mgeni rasmi, jambo la pili ni kutoa elimu kwa wanawake hao ili kujitambua na kuzijua wazi wazi haki zao kisheria na kijinsia ili kuweza kuzitetea pale zinapobinywa na mfume dume, yaani wanaume. Lakini jambo la tatu, ndugu mgeni rasmi, ni kuwatafutia wanawake fursa za kiuchumi ili waweze kujipatia kipato cha kuwasaidia familia zao na pia kuweza kutoa misaada ya kiutu na mali kwa wanawake wenzetu wanapopata matatizo, mfano kuuguliwa, kujifungua, kukamatwa, kufungwa gerezani na kadhalika. Taasisi ya Fetty Women Event Planner inazo ndoto nyingi sana, ndugu mgeni rasmi, za kuwasaidia wanawake wa kipato cha chini ili waweze kujiinua na wainuke. Tunatamani kupata uwezo wa kuwatembelea kote walipo ili kuwatambua na kujua maisha yao ili tuweze kuwasaidia, lakini uwezo huo haupo. Tunatamani tuwe na ofisi au kituo maalum kama kimbilio la wanawake wenzetu ili wanapopata matatizo waje pale kuomba msaada yoyote ya kibinadamu na kisheria au hata ya kiutu tu.
Wakina mama wote wapambanaji ambao mnajituma, ambao mnafanya kazi, ambao hamsahau majukumu yenu katika kulea familia zenu, katika kutimiza wajibu wenu kama akina mama, kama wake na kama walezi wa familia. Hongereni sana.
Amen.
Lakini jambo jingine ambalo natamani nizungumze siku ya leo kama mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Wilaya ya Geita kwa wakina mama wote na mabinti wote ambao tunawaita ni akina mama watarajiwa, tuendelee kushikamana, tuendelee kufanya kazi, tuendelee kumsaidia Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, mwanamama ambaye ametuonyesha wakina mama wote duniani kwamba mwanamke ni jasiri na ana uwezo wa kuwa chochote, kuwa lolote akiamua, na akiamua kusimama anakuwa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.